Marhaba mtoto mzuri. Alafu sura yako kama sio ngeni kwangu.
Ndiyo, mimi ni rafiki yake Ydon.
Oh. Sasa hapo ndo nimekukumbuka. Aha, niambie mtoto mzuri.
Nimekuja kumuulizia mdogo wako Nachi.
Nacha ametoka.
Lakini sio mbaya kwa sababu nimekukuta wewe. Maanake hata hili jambo linakuhusu wewe. Mdogo wako ni vigumu sana kuacha tabia yake. Na hii yote inasababishwa anataka kurudiana na rafiki yangu Ydon. Na ukamshawishi rafiki yangu Ydon arudiane na mke wake. Maana wewe anakusikiliza sana.
Wewe haya yote umeyajuaje? Alafu mbona mambo unawazungumza hayafanani na umri wako?
Nilimsikia rafiki yangu Ydon akilalamika kuhusu mke wake. Ninachokuomba, zingatia nilichokwambia. Kwa heri, mimi naondoka.
Ameliwa. Yaani ameliwa. Umefahamu vipi huyu mkatili huyu? Unamjua tabia yake huyu? Ah.
Samundu, hongera sana kaka. Hongera sana. Yaani mwanangu, kumbe una mwanamke mzuri, mtoto mweupe kabisa na mashavu yake mwenye kisura cha duara vile. Na usemi? Baba. Ah! Unajua mimi ndo maana tangu nilivyotoka huko, mguu mosi mguu pili najiambia naenda zangu kwa Samundu, nafika mpaka hapa nakatisha, namuona huyo mtoto, moyo wangu ulikuwa ushaniambia kabisa kwamba ehe, kitu kile pale nianze kujimaliza. Lakini moyo ukawa mzito, yaani moyo ukawa unaingia ganzi. Kumbe shemeji yangu bwana.
Wewe ya kuhusu. Fuata kilichokuleta hapa.
Tuachane na hayo. Mimi nimekuja mwanangu na jambo nataka unisaidie. Hebu twende tuongee kwanza, jambo la muhimu sana.
Na narudi hapo. Tulia hapo hapo, sijamalizana wewe. Sijamalizana wewe.
Hebu ache kwa kisukari chako babu. Mimi demu wako sijamwambia lolote pale. Nimekuja kukuulizia tu. Sikiliza. Hivi unakumbuka ile siku ambayo ulinifuata ukaniambia kwamba Kasuku anataka Ydon na mimi twende nyumbani kwao?
Ndio naikumbuka.
Ulifanikiwa kwenda?
Niende wapi? Mimi sijaenda. Mimi si nilikwambia wewe uende.
Mimi pia sikufanikiwa kwenda mwanangu. Na ndio maana niko hapa. Umeona? Na nilikutana na Ydon. Sasa inavyosemekana kwa namna ambavyo Ydon kaniambia, mama wa yule mtoto ni pisi hatari. Taarifa hizo unazo?
Ah. Uko unakuja kusoma gazeti jioni. Mimi nalifahamu kitambo hilo ndugu yangu. Wewe si ndio umeniharibia? Mimi nilikwambia nenda naye Ydon ukapate michongo huko. Mimi nifanye mambo yangu, wewe umejifanya wewe mjanja. Mbona unasikitika?
Sisikitiki, yani najiuliza kwamba umejuaje juaje wewe Samundu wakati hujaenda. Okay, na nyumbani kwao unapafahamu vizuri?
Sipafahamu na sitaki hata kupafahamu. Kwa sababu mimi namjua ule mtoto Kasuku ule. Mtoto hana adabu hata kidogo. Na nikisema niende kule, nitapata maafa.
Basi poa. Mimi sina la ziada mwanangu, nilikuja kuuliza hilo tu. Natembea zangu.
Haina noma. Ehe. Nitaka kusahau. Wewe kama mimi niko serious. Naomba kuanzia leo ukome kukanyaga hapa katika ardhi yangu. Sio unacheka rafiki yangu. Mimi niko serious. Yaani ushindwe kabisa kukanyaga katika hii ardhi yangu. Kwa sababu mimi nakujua. Kama vile demu wangu anavyokuchekea chekea vile, sidhani kama umemkosa wewe. Yaani sidhani kama umemkosa. Kwa hiyo ndugu yangu nisiwe na maneno mengi. Naomba uondoke. Simu ipo, ukiwa na shida na mimi piga simu. Sawa? Ondoka basi.
Huyu boya sasa kaya kanyaga. Yaani huyu kaya kanyaga pabaya sana. Sasa hivi akijifanya kanigusa chochote tu kam, hata nikuta nimekaa na mke wake tunacheka, si mwambii lolote. Ila mimi nitakuwa na deal na mke wake. Mshenzi, una maneno mwanangu. Kazi unayo safari hii.
Wewe. Sio unanitolea macho.
Nimekuja hapo nieleze vizuri. Yule kama mfahamu vipi?
Kwa mimi sipaswi kufahamiana na marafiki zako wala ndugu zako.
Na kuna marafiki zangu wapo na kupa ruksa kuwafahamu. Ila sio yule Kamu. Kama mimi namjua tabia yake. Yule ukimchekea tu kwa kutafuna, ana kisu kikali mno. Sasa wewe na wasiwasi na wewe. Sidhani kama hajakupitia wewe. Kwa sababu nakujua mapepe sana wewe.
Mimi shemeji kaja hapa, kakuulizia, amekuta haupo. Mimi nikamwambia tu Samundu hayupo. By the way ndo nakuta hapa ndo namjibu ndo natokea.
Hujamwambia chochote nini? Na kwanza vipi ile godoro alivyokuja amelikuta hajalikuta pale juu?
Hapo hapo. Yaani shemeji anapofika hapa pa, kanikuta mimi ndo naingiza godoro ndani. Na kaniuliza kila kitu nimemuelezea kusema wewe Samundu ni kikojozi.
Nakwambia mimi naua leo. Yaani leo bora niende Segerea.
Nakutania.
Alafu wewe unachokiongea ni kweli hajalikuta.
Mimi nilikuwa nakutania. Kumbe siri zako hutaki wajue marafiki zako.
Alafu mimi sio babu yako ujue. Mimi mpenzi wako nataka uniheshimu. Yaani ulivyokuwa mweupe hivyo kwa kupitia hela yangu mimi. Ulivyosuka hivyo hela yangu mimi. Kwa hiyo naomba uniheshimu. Sawa? Kesi hii haijaisha. Yule kama mimi namjua vizuri. Ana mchezo katika watu kama nyinyi. Na mimi bado sijamalizana na wewe. Hii kesi bado inaendelea. Mimi ninavyomjua yule kama mkicheka naye, yule lazima akutafune. Na wewe kasha kutafuna. Imani niamini vizuri. Naulia tena. Imani niamini vizuri. Nyanyuka twende ndani tukapime. Na ule wako ni kutenjia imetanuka na service road, utanitambua. Ndio hapo ukusanye vilago vyako uondoke. Nyanyuka. Wewe unanijaulia nakwambia. Nyanyuka nakwambia. Nyanyuka. Mikofi, anyanyuka. Kazana nakwambia. Na wewe kama hatujamalizana. Yaani wewe ndio umechokoza jalamba. Siwezi kukubali hili jambo lipite pite kiurahisi rahisi. Mimi ninavyomjua yule kichwa chake kilivyokuwa kikali, sidhani kama kamkosa mpenzi wangu. Ule mpenzi wangu nene bure kabisa. Ili pwa linajichekesha hadi kabisa, anakuja hapa anajichekesha, mtu akupigisha story na kuchekesha chekesha kila siku unajichekesha kabisa. Yeye anajua tunapataje hela kwenye udalali huko. Sasa kuja niingie ndani kaipime. Nikikuta njia ya service road tu, nenda kwenu kijijini shamba huko.
Kasuku, nafurahi sana umekuja hapa nyumbani. Tangu siku ile tumetoka nyumbani kwa mama yako, sijapata kukuona, na kuna kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya sana kichwani kwangu ambacho nilitamani sana nikwambie, lakini kwa bahati mbaya sijabahatika kukuona. Sasa ni bora umekuja ili tuweze kuzungumza.
Najua kitu unachotaka kuniambia.
Hebu niambie, unahisi ni jambo gani hilo?
Kuna vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza, unataka uniambie kwa nini ile siku ulivyomwambia vile mama yangu alikasirika na alikufukuza. Kitu cha pili, umempenda mama yangu na unataka uwe karibu naye.
Samundu. Najua kabisa haya yote amekwambia Samundu, kwa sababu katika mtaa wetu hakuna mtu yeyote yule ambaye afahamu kama Samundu ni mbea, na yeye ndio aliyekupa hizi habari. Au nakosea?
Hapana, hajaniambia Samundu. Tangu ile siku nilivyokupeleka nyumbani, nilijua kwamba umempenda mama yangu.
Unajua ni mtoto mdogo sana, lakini una upeo mkubwa sana. Unanishangaza kila siku. Haujakosea hata kidogo. Ni kweli kabisa nimempenda mama yako. Tangu ile siku tunafika pale na nilivyomuona mama yako, nimevutiwa sana na yeye. Japokuwa nimeshangazwa sana kitu alichokifanya siku ile. Amenifukuza baada ya kumsifia. Sasa hebu Kasuku niambie, kwani mimi kumsifia nitakuwa nimekosea?
Hapana, hujakosea. Ila mama yangu hapendi kusifiwa. Rafiki yangu, nikuulize swali.
Hivi kwa ule umri wake mama, unafikiri wewe ni mtu wa kwanza kumwambia maneno hayo?
Ni kweli maneno ya kumsifu ameyapata sana kwa watu tofauti tofauti, lakini si maneno mabaya ambayo labda yamfanye mtu kuumia au kukasirika. Ni maneno mazuri tu.
Ndiyo, kwake ni mabaya kwa sababu hayo maneno yamemsababishia ugonjwa.
Ni ugonjwa gani ameupata baada ya kuambia maneno hayo?
Sijui, ila mamangu ndo alivyoniambia.
Sasa nimeshapata kujua ni aina gani ya ugonjwa ambao unamsumbua mama yako. Kasuku, mama yako amekosa upendo. Sasa naomba nichukue nafasi hii kumuonyesha huo upendo ambao ameukosa, lakini nikisaidiana na wewe. Najua kabisa kama tukishirikiana kwa karibu, mimi na wewe, unaweza kunisaidia katika hili na kuhakikisha mama yako anakuwa sawa kabisa, kwa sababu mimi binafsi sipendi kumuona katika hali kama ile.
Nimefurahi sana rafiki yangu, na nitakushukuru kwamba mamangu akipona. Na mimi mwenyewe natamani sana mamangu apone, na sitamani mamangu awe vile.
Na nimefurahi sana baada ya wewe kulipokea hivi. Unajua ni mtoto mzuri sana, na kama nimekupenda wewe, ni lazima nimpende pia mama yako. Najua kabisa mama yako kaumizwa na maneno mazuri. Na mimi binafsi yangu nitatumia hayo hayo maneno mazuri ambayo ameumizwa nayo kumuonyesha kwamba kuna watu ambao wanajali, na nitamwambia na atayafurahia. Na kuahidi kama tutashirikiana mimi na wewe katika hili, mama yako atakuwa sawa kabisa na tutakuwa karibu, mimi, yeye pamoja na wewe. Sawa Kasuku? Ndio maana nakupenda. Naomba unipe tano.
Kasuku eh? Sawa. Ujambo kwanza?
Ndiyo, sijambo.
Kasuku. Rafiki yangu Ydon aliniambia umempeleka nyumbani kwenu. Kaenda kamuona mamako, umeona eh? Baada ya kumuona kamsifia. Baada ya kumsifia mamako akakasirika. Sasa mimi nilikuwa naomba unielezeelezee mamako ni mzuri kiasi gani? Yaani ni mwanamke wa namna gani namna gani? Kwa sababu ukinielezea wewe vizuri mamako namna alivyo, mimi nikikutana naye sitastuka, sitamsifia wala hatokasirika.
Wewe, hiyo dhamira yako nishaijua na nilikukataza, na mpaka sasa unatembea na mke wa mtu. Hivi jamii ikijua itakuchukuliaje wewe? Na kwanza mume wake unamjua alivyo? Sasa uendelea.
Huyu mtoto kajuaje haya mambo? Mtu pekee nilimuelezea alikuwa ni Ydon. Sasa haya ndo madhara ya kuwa na urafiki na watoto. Mimi Ydon nimemuelezea jambo, yeye kama yeye anaanza kumwambia mtoto, anamsimulia mtoto. Huku sikuzalilishana huku. Ydon tangu lini akawa na tabia kama za Samundu na yeye? Hadi kafeli kweli mwanangu wewe.
Oh, Doni! Why Doni? Why Doni?
Wa vipi? Mbona unagonga mlango kwa fujo? Watu tumepumzika saa hizi. Shida nini?
Sio kugonga kwa fujo. Sikia bwana Doni nikwambie. Mimi nimekuja kukutaarifu kitendo chofanya rafiki yako kama kwa mke wangu mimi sijapenda. Yaani sijapenda kabisa. Yaani sisi tunagharamia, yeye anakuja kuingia ingia kibwegebwege. Anachukuliaje kwa mfano?
Samundu, mbona unashangaza sana? Kwani wewe una mwanamke?
Mimi ndio nina mwanamke, tena nimepata bahati mwanamke wangu king'waso kweli kweli.
Inawezekana mimi simfahamu mwanamke wako. Lakini je, vipi kuhusu Kamu? Je, anafahamu kama wewe una mwanamke? Au unataka kumlaumu bure tu?
Yule kama mimi sikuwahi kumwambia kama mimi na mwanamke. Ila shoboshobo zake za kutembea mitaani akaja kapita pale nyumbani, ndio akaja kumuona mke wangu. Nafika pale nyumbani nakuta wanacheka wanapiga story, na mimi nilivyoona wanavyocheka tu pale, nikajua mshenzi kashampitia tayari. Nikamwambia yule mke wangu, sasa sikia nikwambie, kwa jinsi unavyopiga story na ubwege, mimi sina imani na wewe. Tuingie ndani tukapime njia. Naingia ndani Ydon, huwezi amini, nakuta njia na service road tofauti kabisa inavyopita.
Hebu sikiliza vizuri Samundu. Unajua wanawake ni watu fulani ambao huwa wanachiti na hakwambii ni nani anayechiti naye. Sasa pengine unamsingizia Kam bure tu. Pengine wakati wewe unatoka na yeye anatoka anaenda kwa wanaume wengine. Sasa na Kam umemkuta anazungumza naye tu unaanza kumlaumu. Ni vipi kama Kam labda alikuwa anazungumza naye mambo ya kawaida tu, kucheka naye? Yaani sababu ni kucheka naye tu unaanza kumshutumu Kam kweli?
Yule mke wangu angekuwa anapiga story na wewe, ningesema unapiga story za kawaida. Ila mtu mwenyewe anayepiga na story ni Kamu. Yaani yule lazima ameshaliwa. Mimi siku nimeenda kuthibitisha nimekuta kweli njia na service road. Afu nachukulia poa ujue. Eje mke anauma ujue. Wewe mke anauma ujue. Mimi nimefanya mambo makubwa yule mwanamke.
Hebu jaribu kutulia. Jaribu kutulia na haya maswala yataisha kabisa, mimi naamini hivyo. Usipende kumshutumu mtu bila ushahidi. Inawezekana ndiyo Kam ana mambo mengi, lakini mimi sina imani kama Kam anaweza kukuzingua wewe ni mwanae. Sasa hebu tukae chini na Kam tuweze kumaliza haya maswala. Na naamini ataisha kabisa. Hebu simfuate kwa jazba, sawa?
Eti unaniambia nikae chini na Kamu tuweze kuyamaliza. Mimi sitaki swala la kulimaliza. Mimi ninavyokuambia mimi naenda kuua. Na ukisikia Kamu amekufa usishangae. Mimi ndo nimeenda kuua. Na mimi nikienda jela, ile nyumba yangu niliyoachana na bosi wangu nenda kaiuze, japokuwa ile nyumba yako umenikataa nisiuze. Mimi sitaki mjadala kabisa. Mke anauma. Alafu kuja kuangalia jua mimi nimegharamia ujue. Yule mwanamke nimemtoa kwa alikuwa mweusi. Kwa mafuta yangu mimi ya bei ghali, mtoto sasa hivi kawa mweupe. Unajua mimi nimepata vitu vingapi kwa yule mwanamke? Eh? Unajua nipo ufundi gani yule mwanamke? Alafu mshenzi mmoja yule kama mtoto wa juzi papa yule anakuja na mwingilia ingilia. Mwanae mimi sitaki kuyamaliza. Na wewe nakusha kuona naye mwenyewe snitch, mimi naenda kuua. Ile nyumba nenda kaiuze nyumba yangu mimi. Sitaki mjadala kabisa.
Samundu please usifanye hivyo, sawa?
Wewe nyamaza.
Samundu.